Kitu kingine nataka niambie baadhi ya watoto wa kike. Kuna mtoto wa kike amenishtakia, alipendana na mwanaume huyo alikuwa boyfriend wake long time. Kamwambia mimi siwezi kukuoa bila hatujazaa. Inabidi tuzae tuone kama tuna uzazi. Mtoto wa kike ule akachukua ujauzito, amejifungua mtoto wa kike. Leo mtoto ana mwaka. Mwanaume ule amekwenda kuoa sehemu nyingine. Ndugu zangu, kuweni makini. Asiji mwanaume akakwambia tuzae na wewe ndio nikuoe, huyo hana mapenzi. Mwanaume anayekupenda hawezi kuwa na rashi na wewe, hawezi kuwa na haraka na wewe, anajua anytime atakupata siku atakayekuoa. Ukiona mwanaume anakuomba sana, anakuambia umtembelee sana, anakuomba sana sehemu zako za siri, mapenzi kila wakati, huyo ni mnafiki. Huyo hana mapenzi, ana just the pretend love sababu ya haja zake za mwili. Kuweni sana makini, kuna wanaume wanafata wanawake kwa sababu ya haja za mwili. Wewe ukitajua tu kuolewa umeshavua nguo, ukitajua tu kuolewa umeshapata ujauzito. Kuweni sana makini watoto wa kike. Asikudanganye mwanaume, nizalie ndo nitakuoa. Huyo ni mwongo. Fukuza uchafu, rubbish. Fukuzia huko mbali. Ukiona mwanaume anakuomba sana, huyo hataki kuoa, anataka kukuchezea. Mwanaume anayekupenda hawagi na haraka, atakuwa mtulivu, anajiamini sababu anajua pale anataka kutoa posa, mfunge ndoa ndiye akuone. Ukiona yule anataka kuone kila wakati na hajatoa hata sensi, kuwa naye sana makini. Ushauri wa mama lao, ule atakayetaka kufanya kazi atausikiliza na atakayeupuuza atajua sababu ni maisha yenu hayo. Mimi na just advise, choice ni ya kwako. Kukubali advice yangu au uache, that is your problem. Mimi nashauri tu kama mama, kama mzazi, kama wengine.